Ni kweli kabisa, wanawake wengi hatupendi kuambiwa ukweli linapokuja swala la mahusiano. Wengi wetu tunapenda tudanganywe ili tuingie kwenye hayo mahusiano. Na wanaume wameshajua udhaifu wetu. Kwa hiyo wanatumia udhaifu huo huo ili kuweza kutupata sisi. Lakini acha nikwambie kitu cha msingi sana, ewe mwanamke. Penda ukweli. Jamani, kabla hamjaingia kwenye ndoa, hakikisheni mmeambiana ukweli. Hakikisheni mnajuana huyu ninayeingia naye kwenye ndoa ni nani na mimi ninayemridhia kuingia naye kwenye ndoa ni nani. Ambianeni ukweli. Biblia inasema hivi, ukweli huwaweka watu huru. Unapojua mwenzako ni nani, mtapunguza expectation. Kumekuwa na high expectation kwenye mahusiano kwa sababu tu ya uongo ambao watu wamekuwa wakijazana kwenye uchumba, ya uongo ambao watu wamekuwa wakijazana kwenye mahusiano. Sasa kufika kwenye ndoa, mtu anatamani kuviona vile vitu ambavyo alikuwa anajazwa kwenye uchumba, then akiingia kwenye ndoa havioni. Ndio maana kumekuwa na magomvi mengi, kumekuwa na malumbano, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kwenye ndoa kwa sababu ya watu wanadanganya. Kumekuwa na masingle mothers wengi kwa sababu ya uongo ambao umetengenezwa. Jamani, mwambie mwenzako ukweli ili mwenzako ajue anaingia kwa nani, ajue namna atakavyoweza kukabiliana na hizo hali ambazo mtazikuta kwenye ndoa. Achaneni kudanganyana. Sasa hivi ni zama za ukweli na uwazi. There's no need kumdanganya huyo mwenzako while unajua ni mtu ambaye atakuja tu kufind the truth one day. So mwambie ukweli ili muweze kuyajenga maisha yenu ya upendo na kwa amani. Whether you have something or you don't have, tell him or her the truth, ili ajue kwamba ninaingia kwa mtu wa design huyu.